Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, na hii ni AfyaYangu, kipindi safi sana ambacho kitaangazia masuala ya afya kiujumla. Tuweze kuangazia hasa upande wa ulimi, na hii ni moja ya sehemu ya kwanza ambayo tutaweza kuelezea aina tofauti za ulimi kulingana na jinsi ambavyo unakuwa ukionekana. Ulimi ambao unauona hapa kitaalamu unaitwa fissured tongue. Ni ulimi ambao unakuwa unafanania kama vile umepasuka pasuka, ama tunasema unakuwa kama umechanika chanika. Mtu anaweza akazaliwa na aina hii ya ulimi na sio kwamba anakuwa ni mgonjwa, lakini kwa sababu za kisayansi ni kwamba mtu huyu anakuwa ana upungufu fulani katika mfumo wake wa vinasaba vya urithi. Inaweza ikawa ni kurithi kutoka kwa wazazi, lakini pia anaweza akawa na tatizo la utapiamlo. Ina maana wakati wa ukuaji wake kuna baadhi ya virutubisho muhimu aliweza kuvikosa, hivyo ikapelekea kuwa na ulimi wa aina hii ambao unakuwa kama umechanika chanika. Kwa zaidi ya 5% ya watu ambao wanazaliwa sana sana Marekani, basi wamekuwa na tatizo hili la kuzaliwa na ulimi ambao unakuwa umechanika chanika. Lakini na kwa baadhi ya maeneo mengine pia watu wenye ulimi ambao umechanika wapo, lakini ni kuondoe wasiwasi ya kwamba huu unakuwa sio ugonjwa, unakuwa ni tatizo la kurithi katika mfumo wa vinasaba, yaani vinasaba vyako wakati unatengenezwa sasa kuwa wewe ukiwa katika tumbo la mama, ni kwamba kuna baadhi ya vinasaba havikuweza kukamilika, ama tunasema katika ulimi vinasaba havikuweza kukamilika, ama inaweza ikawa ni ishu ya kurithi kwa mzazi moja kwa moja. Kulingana na mtiririko wa vinasaba, ina maana vinasaba kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba unapata kiungo fulani kikiwa kamilifu, lakini kama kitakuwa na mapungufu, hivyo vinasaba vinakuwa vinahusika moja kwa moja, ina maana havikujitosheleza ama havikuweza kuendelea na ile process ya mwisho, hatua ya mwisho kuhakikisha kwamba wewe unapata kiungo ambacho ni kamili. Hivyo ukiwa na mtu ambaye ana ulimi wa namna hii, basi usiogope wala usiishi ya kwamba labda huenda na tatizo ama ni ugonjwa. Hivyo anaweza akawa na shida ya vinasaba, au wakati akiwa mdogo kuna vitu ambavyo alivikosa, au alishapatwa na historia ya kuwa na utapiamlo. Wataalamu wanashauri sana watu wenye ulimi wa aina hii, kwa sababu unakuwa muda mwingine umechanika sana kiasi cha kwamba chakula kinaweza kikajitunza ndani kwa wingi. Hivyo mtu wa namna hii ili aweze kuepuka matatizo mengine, inatakiwa ahakikishe ya kwamba anajisafi vizuri, anauweka ulimi wake katika mazingira safi na salama kwa ajili ya kupunguza matatizo mengine, hasa ulimi kuwa na fungus au kutengeneza bakteria ambao watashambulia tena mfumo wa mdomo na kupelekea madhara katika mfumo wake wa kinywa. Kwa hiyo inatakiwa awe makini katika kuhakikisha ulimi unakuwa safi na maeneo hayo ambayo yanakuwa yamechanika basi yabaki na usafi ambao utakuwa ni wa muda mrefu. Hivyo mtu wa namna hii inatakiwa anapokula chakula akimaliza ahakikishe anaenda kuswaki ama anasafisha ulimi wake. Hii itamsaidia sana kwa sababu ataepukana na matatizo mengine. Asante sana, hii ni AfyaYangu, hivyo unakumbushwa kubinya subscribe button kwa ajili ya mambo mengi kuhusu afya ya mwanadamu.